Moja kati ya mambo ya component ya huu mradi ni kujenga kituo maalum cha uokozi. Mkifika pale Malaika mtaona pembeni kidogo ya Malaika Beach, mtaona jengo kubwa la kisasa linajengwa. Jengo lile maana yake ni kituo cha kupeana taarifa, lakini pia kituo cha mawasiliano na ni kituo cha uokozi. Ikitokea ajali ndani ya Ziwa Victoria, mradi huu unapeleka kwanza boti za uokozi, rescue boat. Kwa hiyo hii ni component ya ambulance, lakini kutakuwa na component ya rescue boat. Boti za kisasa kama hii zinakwenda zinafanya rescue, wakisha rescue wanapeleka kwenye ambulance, wanaanza treatment. Wale ambao wamepata majeruhi wanawapeleka pale kwenye kile kituo cha uokozi ambako kutakuwa na huduma za kwanza, na baada ya hapo sasa wanachukuliwa kwa ambulance kupelekwa hospitali za rufaa kama itahitajika kufanyika hivyo.
Na hii express boat inatumia almost lisali moja, alafu kuna hizi nyingine nyehungi ambazo zinatumia masaa 3, 3.5. Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB iliidhinisha mradi huu kuifadhili, ambapo ilipanga kutekeleza kwa miaka 4 ambayo ilianza mwaka 2018 mpaka 2022. Tuliona kwamba mawasiliano ya ziwani sehemu nyingine huwa mawasiliano ni hafifu. Hivyo kwenye huu mradi kuna hiyo component ya kufanya mawasiliano ya ziwa. Boti yetu ya ambulance boat gharimu bilioni 4.25. Mara baada ya ujenzi huu kukamilika, boti hii ilisafirishwa kuletwa nchini Tanzania na kushushwa katika bandari ya Mtwara. Maandalizi ya kusafirisha boti hii kutoka bandari ya Mtwara kuja mkoa wa Mwanza kupitia njia ya barabara yalianza miezi 2 iliyopita.
Madhumuni makuu ya chombo hichi kwa ajili ya matibabu ndani ya maji, lakini pia itakuwa inatoa msaada wakati wa uokozi, shughuli zikifanyika za utafutaji na uokozi, inapotokea dharura majini kama chombo kimezama, hii chombo kitakuwa kinatoa msaada kikishirikiana na vyombo vingine, mtaviona hivi karibuni vitafika. Tofauti ya chombo hichi na vyombo vingine, kwanza hii ni hospitali inayotembea ndani ya maji na ni hospitali ya kisasa sana, ina uwezo wa kulaza wagonjwa wanne kwa mara moja kwenye vitanda, yani maana yake kuna vitanda vinne, wagonjwa wa kike na wagonjwa wa kiume pamoja na watoto. Lakini pia ina uwezo wa kumsaidia mtu akiwa na tatizo la upumuaji. Kwa mfano, mtu amepata dharura ya ajali au ugonjwa utakomfanya apate shida ya upumuaji, kuna miundombinu ya kuzalisha hewa ya oksijeni kumsaidia. Lakini pia kuwafanyia upasuaji mdogo inapotokea mtu alipata maumivu au matatizo wakati wa dharura, au labda maeneo ya visiwani, inafika inatoa huduma kule na kuweza kuwasaidia wagonjwa kuweza kuwafikisha katika hospitali ambazo zina miundombinu yote. Sasa kwa wakati huo mtu atakuwa anapatiwa huduma ndani ya chombo hicho.